Na siku moja, muda mrefu sana, nimeenda kuhubiri Singida miaka mingi sana. Ile hoteli ambayo alikuwa amenipeleka mchungaji kwenda kulala, wakati naingia pale mapokezi, nikaona kuna vinyago viwili pale, cha kike na cha kiume. Nikaviangalia, nikasikia nywele zikakataa, zikasisimka, moyo ukakosa amani. Nikasema tayari hapa kuna miungu hapa. Akatuchukua mhudumu yule akatupeleka kwenye chumba, akatuonyesha pale. Nikaweka mbegi, nikaanza kumsindikiza mchungaji. Nikakuta na yeye pale sasa hayupo. Maana tukaa kidogo tukaongea na mchungaji, tukamshukuru Mungu, yeye akatoka. Nimekuja pale mpokeze, nikakuta hayupo. Nikavitia mkono, nikasema na haribu kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. My friend, nilienda kulala usiku, nilisikia chumba chote kimeshajawa na mauti, kitanda kinayumba yumba, hewa inavutwa. Nikitaka kukaa kwenye kiti, Roho Mtakatifu akasema usikae kwenye hicho kiti. Nikasimama, moyo ni kama unatokea mdomoni, nikawa natetemeka ile ya hivi, yani chumba hakieleweki. Nikaanza kufungua Biblia, nikasikia tu fungua Biblia, nafungua makaratasi nafanya kra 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 kra. Nikalipata lile neno linasema, Musa anawaambia wale watu, hawa mnaowaona hawa hamtawaona, Bwana atawapigania mtaona. Nikasema nyinyi mliojaa kwenye hichi chumba, maana hapo ilikuwa ni majeshi yamenizunguka, sababu nasikia kabisa yani ni kama kuna watu wameniweka katikati. Nilivyosema lile neno, nikasikia kwenye bati pa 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 pa, nikasikia pakawa kimya cha. Kuanzia kesho mwenye hoteli kaacha kunisalimia, hapo pakawa peleki. Alafu nikasema siami, nakaa mpaka mwisho, nakaa mpaka mwisho hapa, nakaa mpaka mwisho. Watu tunapishana tu chi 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 chi, amenuna. Kesho nikamwambia yule mchungaji kwamba bwana, umenipeleka pale sio, umenipeleka pale sio. Akatabasamu tu. Kaambia haya. Tukakaa hivi sebleni tunasubiria chakula, mke wake akajilaza kwenye kakochi hapo. Ghafla akapiga kelele, Nini, nini? Akasema, Anambia nini? Mume wake akamuuliza nini? Akasema pale anapolala mchungaji yule baba amekuja anataka kunichoma na mkuki. Nikamwambia mjue, maana mimi nimeshawaambia pale mmeniweka pale sio. Hebu sema kuna wakati wa kuzunguka, lakini tutatoka salama. Sema wiki hii kuna mtego unaenda kutaguliwa. Kuna mtego unaenda kuteguliwa. Sema wiki hii